Huyu
Hatofunga, hatofanya shughuli yoyote kutokuta
hawa bwana ndio wale wamehamishia vitanda vyao msikitini kabla ya kumi la mwisho la nini, la itikafu, saa 4 kamili, saa 4, saa 4 na nusu utakuta wamenyooka kule msikitini, wamelala. Tebu kusoma Qurani, hata kuna kulala. Baada ya dhuhuri ile kailula kwao sio kailula, ni mpaka asiri. Hoyi akimaliza baada ya asiri pale, ile darasa kama ni ya Qur'ani, ndio tafsiri ya Qur'ani au darasa lolote, anatafuta kwenye nguzo, ndio hivi ni anasinzia, anasubiria jua lizame haraka ya leo kali. Ni huyu akushughulika akilala ile, huyu akilala baada ya iftari ile, utamwamsha asubuhi yenyewe kuamka ni shida. Hatusemi kiamu laili wala nini, huyu hayupo kabisa, hana maandalizi, haina zadi. Hebu fikiria bwana, hebu wewe waambiwe hivi, kuna nini, kuna tuseme ni marathon au kuna tuseme kuna marathon mathalani ya kukimbia au ya kutembea. Sasa unaambiwa ni kilomita 5, wewe unazichukulia hazina shida, nasema hii nikitoka airport pale paka hapa kwa Bwiru labda mathalan, yani ala sabili kiasi hizi tano, unashindwa nini? Umlima tu ukimaliza tayari. Alafu wewe hautoki jioni ile muda hata kutembea, ukawa unatembea na siku kidogo kidogo ukipata nafasi kabla ya ile tarehe. Sasa wewe unakula, unafanyaje nini, unapiga vitu vyako kama kawaida, sio vitu vyako, lakini sio vile vya haramu, vya halali, ya halali. Sasa siku ya mashindano unavalishwa nani nguo za nani za kwenda kwenye marathon, dakika zako ni 10. Baada ya dakika 10 unaweza usinyanyue mguu. Kwa sababu gani? Haukuwa na tamrinat, haukuwa na mazoezi, na mazoezi, umeelewa? Na huku ni hivyo hivyo. Wewe sasa hivi wewe mlinganishe mtu yeyote, mathalan kuna hizi funga za Jumatatu na Alhamisi, wawili walikuwa hawafungi, yule walilahi alhamdu amepata, amekuja sasa amezindukana. Zile siku za kwanza kwake yeye zinakuwa sio mchezo. Walinganisha hao wawili, huyu unaweza usimjue, labda ukipita karibu kinywa chake kinaweza kikatoa harufu kidogo, "Ah, hapana, hii kinywa ni cha saumu." Lakini yule mwingine unajua kabisa mpaka anajikunja na furaha imeondoka, anailazimisha nafsi. Lakini inshallah baada ya siku mbili tatu anakaa kwenye mstari. Kwa kila kitu kinatakiwa. Kwa hiyo yule ambaye anasubiria kuingia kwenye Ramadhani, ndiyo suali, hana ibada zozote, usitegemee kwa kiasi kikubwa yeye kufanya vizuri ndani ya Ramadhani. Kweli mimi nakwambia, usitegemee kuona hiyo. Ndio yule yule anaweza na saumu yake akakaa na sengenya, ndio yule yule na saumu yake akakaa na kulaumu vitu vilivyokuwa na maana, ndio yule yule na saumu atatoka mchana yule anasema ngoja niende mpirani nikapoteze muda au niende mahala, bila kujua kwamba Ramadhani ni thamani kubwa kwake, kila sekunde ina thamani yake.